Wa min fawaidihi, na katika jumla ya faida zake ibada ya funga si ibada ambayo watu wameamrishwa wateseke mchana kutwa kwa njaa na kiu, bali Mwenyezi Mungu liko jambo analitaka kwa binadamu limekushakosekana kwa kipindi kirefu. Nafsi amezichukua shetani, anazikontrol, zimo katika mkabidhi yake. Utafikiri binadamu amekamata remote control, anazungusha dish iliyoko juu ya nyumba yake, ulimwengu mzima anaochezea kiganjani. Hivi ndivyo nafsi zilivyo mikononi mwa shetani. Sisi binadamu, teknolojia imefikia pahala pakubwa mno kwamba mtu anauchezea ulimwengu, anauvuta atakavyo. Mara ana tune kwenye TV yake, kwa kuwa analo dishi juu, basi dishi linazunguka na linamletea sura pale ya Dubai, idhaa ya Dubai kwenye television anaiona. Hakupenda vipindi si vizuri anavyovitaka yeye, ana tune, anapata kwenye idhaa nyingine ya CNN, anapata mambo ya taarifa habari za Marekani na hivi na hivi. Hakuipenda taarifa habari imekwisha, ana tune Kuwait pale pale, remote control iko katika mkono wake. Hakusafiri kwenda Kuwait, yuko kwenye mkono wake, ana tune, anabonyeza nambari ya Kuwait. Hakuipenda Kuwait, anaweka Misri. Hakuipenda Misri, anaweka Jordan. Hakuipenda Jordan, anaweka pala pengine. Na hivi ndivyo anavyozichezea nafsi za wanadamu shetani. Kama mtu amekuwa na remote control, shetani anazicontrol hivyo nafsi za binadamu. Anavyotaka anafanya, anavyotaka anafanya, anapotaka anamrekebisha mtu. Akitaka kumvua nguo anamvua nguo mara moja tu mtu. Anamwambia nitapenda uende uchi hivi sasa, na uchi ni mzuri kwako, uchi ndio ustaarabu kwako, tizama uenda uchi walivyofaidi. Basi binadamu anatoka mguu mosi mguu pili mpaka night club, na pale penye night club pana amri maalum imeandikwa, hapa huwezi kuingia ukavuka mraba huu mwekundu, isipokuwa unakokwenda huko uwe huna nguo, uende ndani kama alivyokuzaa mama yako. Na binadamu yuko tayari, na pengine yeye ni Muislamu alladhi istashhada an la ilaha illa Allah, shahida, ameshuhudia ya kwamba hakuna mola afaaye kuabudiwa ila Mwenyezi Mungu na Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Atavua nguo zake pale awe kama alozaliwa, ende nafsi hiyo kazi yake, kwa sababu nafsi anaichezea shetani atakavyo na inamwamrisha mabaya, kwa sababu shetani amecontrol nafsi. Basi katika siri ya hii ibada ya saum, mtu awe anajichuja, anajipeleleza, anajifanyia x-ray. Funga imenipatia chochote au nimekuwemo katika mkumbo wa fungao tu? Anajipima kwenye kumi la mwanzo, amesha change baada ya tabia zake fulani.